Lengo au kusudio la kuwa na washirika wengi linaua lengo au kusudio la kuwa na watu wasafi. Lengo au kusudio la kuwa na washirika wengi linaua lengo au kusudio la kuwa na utakatifu. Haleluya, watu wa Mungu. Tatu yangu leo inasema kwamba hata nikipewa fedha au nikipewa kitu chochote au katika mazingira yoyote yale, siwezi nikaenda kuabudu kanisa jingine lolote nje na imani hii na utaratibu huu wa KIKOSI KAZI, kwa sababu zozote, kwa vitisho vyovyote, kwa vifungo, kwa mapigo, kwa namna zozote, yani alimadamu nitakuwa hai, siwezi kwenda kuabudu kanisa jingine lolote unaolijua wewe.
Undekile parungarangara baba o. Undekile parwara we baba o. Undekile parumurukale mwikemo. Undekile mkina ikitari baba. Undekile pandakaniro baba e. Undekile witengere baba e. Pakati pangaramo pamabore baba o.
Niseme tu jambo moja kwamba wakuu wa dini mmefanikiwa lengo lenu, kiongozwa na mchungaji Emmanuel Ezekiel ambaye alisema kwamba Mbarikiwa ameitukana Biblia kwa kukata kipande fulani cha clip ili kujaribu kuzua taharuki kwenye jamii na kuhamasisha watu kwamba mtu huyu ameitukana Biblia au ameitukana Torati pamoja na Kristo.
Undekile witengere baba e.
Na baadaye ikawa kana kwamba mtu
Umenitelekeza nyikani Baba,
kuongea neno Allah Akbar kanisani, Allahu Akbar kanisani, basi ni dhambi, ijapokuwa maana halisi kabisa ya Allahu Akbar au takbir ni Mungu mkuu.
umenitelekeza jangwani, umeniacha katikati ya jua kali Mungu we, ili uone imani yangu kwako.
Sasa vyovyote vile hicho kilikuwa tu ni Kiarabu, kwa sababu Kiarabu si kana kwamba ni lugha ya mapepo. Katika Matendo ya Mitume hapa kuna mahali ambapo wanaonyesha kwamba hata Waarabu na wao waliamini.
Umeniacha kwenye msitu mnene, umeniacha kwenye shimo refu Baba, umeniacha uone imani niliyonayo kwako.
Sasa kama Waarabu waliamini, kwa vyote vile walienda kusali. Ndio maana baadhi ya watu niliwauliza kwamba Mungu kwa Kiarabu anakuwa anaitwaje? Yaani kwa mfano huyo Allah sio Mungu wa Kristo.
Umeniacha kwenye shimo nene lenye matope yawe.
Huyo Allah ni Mungu wa mashetani. Sasa nikamuuliza Mungu wa Wakristo kwa Kiarabu anaitwaje? Wakashindwa kunijibu. Lakini mwisho wa yote ni kwamba watu walioamini Waarabu pia walikuwepo. Katika Matendo 2 nianzie mstari wa 5. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ndugu zangu walinisema mimi ni mchawi, hata baada ya kuondoka mwanangu wanasema naendeleza uchawi ili nisindike kanisa.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ndugu jamaa, masikofu wahubiri,
Kila mmoja hapa, na Waarabu katika hao makutano walikuweko, kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
kila baya inalonikuta bado wanakuwa hawajaridhika.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Furaha na matarajio yao ni pale nitakapofunga maisha ama kuondoka kabisa duniani.
Wakiambiana, sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo.
Serikali imeniandama,
Wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya. Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
wanatia mabusu kunizungusha mahakamani kwa sababu ya neno lako Mungu we.
Walparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia.
Kwa yale yaliyonikuta tayari moyo wangu umo gerezani, lakini bado walimwengu wanasema watarizika mpaka na mwili wangu ukiwa magereza.
Mstari wa 10, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu.
Baba lolugudikundekile palungalangala
11, Wakrete na Waarabu. Kwa hiyo Waarabu walikuwepo katika watu ambao walikuwa wanasikia lugha zao.
tata undekile palwala we baba wo. Hey, undekile witengere baba pakati pangaramu pakati pamabore pakati pa njoki nyingi ufwane samonjoshi baba wo.
Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Maana yake katika wale wanaonena kwa lugha, kwa sababu hapa kunena kwa lugha ilikuwa ni kuongea lugha za mataifa mengine ambazo haujajifunza. Sasa Waarabu walikuwepo wakati akina Petro wanena kwa lugha hapa, waitamkaje Allah, waitamkaje Mungu kwa Kiarabu? Lakini Takbir ni neno tu la kumtukuza Mungu.
Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kuhubiri haki, utu na ubinadamu.
Mungu ni mkubwa. Huyo Mungu mnayemtukuza sio Mungu wa Kikristo. Aya, yote katika yote, wakuu wa dini mmefanikiwa kumtengenezea kesi Mbarikiwa kwamba anaitukana Biblia.
Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kupinga utapeli wa manabii Bwana.
Lakini mchungaji unayejiita mchungaji, lakini mimi kwa jina zuri nikuite Farisayo Emmanuel Ezekiel, na mkuu wa dini Emmanuel Ezekiel, ukiwa unaongozwa au umetumwa na wanaitwa CPCT,
Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kupinga uporaji wa masikofu Mungu we. Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kusimama kinyume na mnyama korona.
umefanikiwa kutimiza kusudi la shetani la kusema tutakushtaki CPCT, Wizara ya Mambo ya Ndani na kwingineko. Na kwa kuwa wote mna makusudi ya kishetani, hivyo mmefanikiwa kumfungulia mashtaka mchungaji Mbarikiwa kwamba ameikashifu Biblia, japokuwa kwenye klipu ile alisoma Biblia hiyo hiyo na alieleza maelezo mengine mengi na kusema Biblia haina shida yoyote.
Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kushauri kinyume cha matakwa ya wenye mamlaka. Hayo ndiyo yaliyonileta kwenye pori na jangwa hili la mateso na maumivu makali.
Biblia haina shida isipokuwa wenye shida ni walioitafsiri Biblia.
Kwa ajili ya hayo nimepewa kila aina ya jina baya.
Lakini mchungaji Emmanuel Ezekiel, Farisayo Emmanuel Ezekiel, ulitumiwa na shetani vizuri sana kuweza kusambaza hilo ili kuzua taharuki kwenye jamii na hatimaye kusababisha mchungaji Mbarikiwa akamatwe na afunguliwe mashtaka kama hayo.
Unajifanya mtakatifu peke yako, una misisimuko, wewe ni wa kukurupuka tu. Tatizo, haujasoma theolojia, haujasoma elimu ya ulimwengu, hujui kuwasilisha kama wasomi.
Kwa hiyo hongera kwa kazi hiyo ya ufarisayo, na naamini shetani atakutukuza kwa kazi hiyo na utapata thawabu utakavyoenda kwa baba yako shetani kutoa ripoti ya kazi hiyo.
Wakati huo ninajua ni heri nayewasilisha vibaya na kueleweka kuliko ukimya na unafiki wanayejua kuwasilisha ili hali mambo yanaharibika.
Sasa katika yote hayo, lengo la wakuu wa dini CPCT mkiongozwa na Farisayo Emmanuel Ezekiel, lengo lenu lilikuwa ni mchungaji Mbarikiwa akamatwe, afungwe, au kama ana cheti cha uchungaji anyang'anywe au vyovyote vile.
Mwanafalsafa alisema ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Mimi ni afadhali niwe mbaya, lakini niwe naongea yaliyo mabaya.
Mimi niseme, ikiwa mmekusudia kufunga kanisa la KIKOSI KAZI, mimi sitaweza kwenda kusali kokote kwa kupewa hela, kwa kuchapa fimbo, kwa kufungwa, yani kwa namna yote.
Hayakuwa mapenzi yangu Mungu kukutwa na haya yaliyonikuta Baba.
Hii ni kwa sababu
Hii ndio maana Yeremia alisema, Bwana umeniadaa nami nimeadaika.
makanisa tunayoona watu wameanzisha kwa interest, kwa faida zao.
Yeye wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda.
Nisome kidogo katika Waefeso 4 mstari wa 5. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, na kila mtu hunidhihaki. Hapo kale ulinikingia, ulinilinda na kila ubaya uliokuwa ukinijia Bwana.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Hasa hii Bwana mmoja ni sawa, imani moja.
Lakini sasa kwa mapenzi yako mwenyewe umeniacha peupe, kila baya linanifika Baba.
Hii maana yake nini? Imani ni uelewa namna ambavyo mtu unaendesha maisha, ndo imani. Hakuna mtu asiye na imani, hata kama hajaokoka ana imani, ila imani yake huenda anaamini mapepo, anaamini mizimu, anaamini majini, ila ni imani.
Heshima yote niliyoheshimiwa kama Mbarikiwa, yote naitoa kwako Bwana, na kwa mapenzi yako mwenyewe umeamua uiondoe na kunifanya kuwa kitu cha kutukanwa Bwana.
Lakini imani hii Yakobo alielezea, imani pasipo matendo imekufa. Kwa kumbe imani inajengwa na maisha na matendo na system na mfumo fulani. Sasa haya makanisa yote kuna system wameweka: kwaya, ibada ya watoto, ibada ya mama, kikundi cha vijana, CAs, sijui nini.
Kwa maisha yangu umetukuzwa Bwana, najua na kwa mauti yangu utatukuzwa.
Hivi vyote vina kazi yake. Hivi vyote vina kazi yake. Kwa haya yote, hizi system zote zilizoko kwenye makanisa zina kazi yake.
Mapenzi yako Bwana yatimizwe.
Ziko system zinaondoa value na thamani ya wokovu. Ziko system zinashusha uzito wa dhambi. Ziko system zinaondoa utaua, utakatifu, usafi wa moyo, mawazo, matendo ya mtu, ule uthibitifu wa njia za mtu. Ziko system zinaondoa ile. Lakini ndugu zetu maaskofu wamesema hamna, hizi system zinavuta sana watu makanisani, zinavuta sana.
Undekile parungarangara wao, undekile parwara we baba, undekile parumuruka bimikemo,
Na kwa kuwa wengi wao kuhubiri Injili ni sehemu ya kula bure, ni sehemu ya kuishi bila kufanya kazi. Kwa hiyo target ya kwanza ni kuwa na watu wengi watakaotoa sadaka na fungu la kumi. Kwa tafsiri hiyo, mi siwezi nikaenda kuabudu kanisa kama hilo hata siku moja, kwa sababu watu hawa Hawatafuti nia ya Kristo itokee.
undekile mkina kitali baba, undekile Wandekanilo baba
Kuna jambo ambalo Paulo alikuwa alisema katika Wafilipi 2:19, walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu.
undekile witengele baba pakati pangaramu pamabore baba undekile witengele baba
20, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami, mwenye nia moja nami atakaye iangalia hali yenu kweli kweli. Kwa nini? 21 anasema maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Maana wote wanatafuta vya kwao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Maana wote wanatafuta kuwa na magari, kuwa na majumba, kujenga hoteli.
umenitelekeza nyikani Baba, umenitelekeza jangwani,
My dear, akina Paulo hawakuwahi kunenwa kwa sifa za kujenga hoteli. Hatukatai kununua gari, lakini jambo la kwanza, unanunua gari ukiwa umetoa wapi pesa?
umeniacha katikati ya jua kali Mungu we, ili uone imani yangu kwako.
Jambo la pili, hata kama ametoa pesa washirika, unanunua gari wakiwa washirika wanaishi maisha gani? Je, wanakula vizuri?
Umeniacha kwenye msitu mnene, umeniacha kwenye shimo refu Baba, umeniacha uone imani niliyo nayo kwako.
Watoto wao wanakula vizuri? Wanalala vizuri? Wanaenjoy maisha? Au wewe tu unaota kitambi huku washirika wanaumia na kuteseka? Hakuna mtu mwenye nia moja nami, maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu.
Umeniacha kwenye shimo nene lenye matope yawe.
Sasa ukishakuwa na mtu anaye target kuwa na washirika wengi, lengo au kusudio la kuwa na washirika wengi linaua lengo la kuwa na utakatifu au kuwa na haki. Nikusomee Yeremia 5 mstari wa kwanza. Lengo au kusudio la kuwa na washirika wengi linaua lengo au kusudio la kuwa na watu wasafi.
Ndugu zangu walinisema mimi ni mchawi, hata baada ya kuondoka mwanangu wanasema naendeleza uchawi nizindike kanisa.
Lengo au kusudio la kuwa na washirika wengi linaua lengo au kusudio la kuwa na utakatifu.
Ndugu jamaa, masikofu, wahubiri, kila baya inayonikuta bado wanakuwa hawajaridhika.
Yeremia 5 mstari wa kwanza. Pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote, atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo.
Furaha na matarajio yao ni pale nitakapofungwa maisha ama kuondoka kabisa duniani. Serikali imeniandama, wanatia mabusu kunizungusha mahakamani kwa sababu ya neno lako Mungu we.
Mmoja wenye haki tangu Biblia kuanza.
Kwa yale yaliyonikuta tayari moyo wangu umo gerezani, lakini bado walimwengu wanasema watarizika mpaka na mwili wangu ukiwa magereza Baba.
Unasikia Elia alikuwa na mshirika mmoja tu, Elisha. Unasikia Musa alikuwa na washirika wawili tu, Yoshua na Kalebu. Unasikia Yesu alikuwa na washirika 11 tu. Yaani tangu Biblia kuanza, wenye haki alikuwahi kuwa kundi fulani kubwa. Ndio maana mimi nawaambia haya madudu madudu mengi ambao mmeyaruhusu makanisani, makwaya manini, sasa hivi ni umalaya mwanzo mwisho, ni umalaya, ni kuhubiri tu sadaka hiki.
Lolungundingundekile balungalangala o tata undekile balwala we baba o. Hey, undekile witengele baba pakati pa ngalamu, pakati pa mabore, pakati pa njoki nyingi, ufwate syamonjoshi baba o.
Hapana, mimi kama mimi binafsi siwezi nikaenda kusali kanisa lolote. Ni mawili: moja, niwe naabudu hapo hapo nyumbani na watu waje kunifata kwa sababu ya maarifa, kima ya kimungu, uwezo wa Mungu. Mbili, labda mniweke gerezani, ila vinginevyo mi siwezi kwenda kuabudu kanisa jingine lolote, sio watukani na nyie mko rohoni mna Mungu na Roho Mtakatifu, ila kwa vyovyote vile aina ya Roho Mtakatifu Mungu mnayemwabudu aliyewaacha, bado mnawaza umalaya, bado mnawaza vibinti kuoa kuolewa.
Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kuhubiri haki, utu na ubinadamu.
Moja kati ya taarifa zenye thamani sana masikioni penu, aina hiyo ya maisha mimi sitahitaji na sihitaji kwa vyovyote vile.
Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kupinga utapeli wa manabii Bwana.
Wejua mtoto wa simba huwa alelewi na mbwa, alelewi na fisi.
Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kupinga uporaji wa masikofu Mungu we.
Yaani wejua kwa vyovyote vile, lolote takalompata mbarikiwa. Mimi swala la kupigwa nitapigwa, ila sema nikaabudu mahali pengine, moyo wangu unakataa, unakataa.
Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kusimama kinyume na mnyama korona.
Kristo yu karibu kuja. Wakuu wa dini, endeleeni kutimiza makusudi yenu.
Sababu ya kukutwa na yote haya.
Maranatha.